Urusi imeanzisha shambulio kubwa dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine huku milipuko ikiripotiwa katika miji kadhaa. Herman Halushchenko amesema kwenye ukurasa wa Facebook kwamba mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati yanafanyika kote Ukraine na kukatika kwa umeme kwa dharura kumeanza na kuwataka watu kujificha. Mapema siku ya Alhamisi, jeshi la anga la Ukraine lilitoa onyo la mashambulizi ya anga ya nchi nzima kutokana na tishio la hatari ya kombora. Siku za hivi karibuni zimeshuhudia Urusi ikifanya mashambulizi ya anga 1500 nchini Ukraine na kugonga karibu nusu ya mikoa ya nchi hiyo. Jeshi la anga lilitoa tahadhari zaidi kuhusu makombora, roketi na ndege zisizo na rubani zinazoelekea katika mikoa mingi nchini humo ikiwa ni pamoja na Kiev, Lviv, Vinnytsia, Kropyvnytskyi, Balta na Mykolaiv. Meya wa Kharkiv Igor Tereshkov alisema kulikuwa na makombora katika eneo la kiraia katika jiji hilo, wakati meya wa Lutsk Ihor Polishchuk alisema milipuko mingi imesikika na umeme ulikuwa umekatika katika sehemu ya jiji. Chombo cha habari cha Dzerkalo Tyzhnia kiliripoti kwamba milipuko imesikika katika jiji kuu la bandari la Odessa, huku gavana wa mkoa Oleg Kiper akiwataka wakazi kusalia mahali salama. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.